Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Maafisa wa Umoja wa Ulaya wanakutana kujadili hatua ya Urusi kusitisha usambazaji wa gesi kwa mataifa mawili ya Ulaya. Ukraini imesema vikosi vya Urusi vimesonga mbele upande wa mashariki na kuyakamata maeneo kadhaa. Na idadi ya watu waliokufa kwenye machafuko nchini Sudan imepindukia 200. Habari kamili. Brussels. Maafisa wa Umoja wa Ulaya wanafanya mazungumzo ya dharura mjini Brussels leo kuhusu nishati ya gesi baada ya Urusi kutangaza kwamba inasitisha usambazaji wa nishati hiyo kwa mataifa mawili ya kanda ya Ulaya ya Poland na Bulgaria. Rais wa halmashauri kuu Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema uamuzi huo wa Urusi wa kusitisha kusambaza gesi ni jaribio jingine la utawala mjini Moscow kutumia nishati kama silaha ya kuyateka nyara mataifa ya Ulaya. Von der Leyen, ambaye ameukosoa uamuzi huo kwa matamshi makali, amesema hata hivyo mataifa 27 wanachama Umoja wa Ulaya tayari yalikwisha jitayarisha na uwezekano wa Urusi kusitisha usambazaji wa gesi na yalikwisha weka mipango ya dharura. Urusi ilitangaza jana kusitisha usambazaji wa gesi kwa Poland na Bulgaria baada ya mataifa hayo mawili kukataa kufanya malipo kwa kutumia sarafu ya Urusi, ruble. Kiev. Ukraine imesema hii leo kwamba vikosi vya Urusi vimesonga mbele upande wa mashariki mwa taifa hilo na kuvikamata vijiji kadhaa katika kile kinachotajwa kuwa kampeni ya Moscow ya kuchukua udhibiti kamili wa jimbo la Donbas. Wizara ya ulinzi ya Ukraine imesema jeshi la Urusi limevirudisha nyuma vikosi vya nchi hiyo kutoka maeneo mawili ya jimbo la kaskazini la Kharkiv na kuikamata miji mingine miwili kwenye mkoa wa Donetsk. Taarifa ya wizara hiyo pia imetahadharisha kwamba vikosi vya Urusi vinaendeleza operesheni yake kuelekea vitongoji vingine viwili vya jimbo la katikati mwa Ukraine la Zaporizhia. Mapema mwezi huu, Urusi ilisema inaondoa vikosi vyake vyote kutoka karibu na mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na kuelekeza nguvu ya kuyakamata majimbo mawili ya Donetsk na Luhansk, ikilenga kuunda mpaka kati ya majimbo hayo na rasi ya Bahari Nyeusi upande wa Ukraine. Moscow. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vimefanya mashambulizi kwa makombora ya masafa marefu leo yaliyoharibu shehena kubwa ya silaha kutoka mataifa magharibi katika eneo la kusini mashariki mwa Ukraine. Taarifa ya wizara hiyo imearifu kwamba shambulizi kwenye kiwanda cha alumini katika jimbo la Zaporizhia limeteketeza hifadhi kubwa ya silaha na risasi zilizotolewa na Marekani na mataifa ya Ulaya kulisaidia jeshi la Ukraine. Hayo yanajiri siku moja baada ya Marekani na mataifa mengine 40 kufanya mkutano wa usalama nchini Ujerumani kujadili kuipatia silaha zaidi Ukraine, huku Washington ikiapa kulisaidia taifa hilo kushinda vita kati yake na Urusi. Ingawa Urusi haikusema aina ya silaha zilizoharibiwa katika shambulizi la leo, inafahamika kuwa Ukraine imekuwa ikipokea risasi, makombora na mizinga ya kudungwa ndege kutoka mataifa ya magharibi. Khartoum. Idadi ya watu waliokufa katika machafuko kati ya jamii za Waarabu na wasio Waarabu kwenye mkoa wa Darfur Magharibi nchini Sudan imepindukia 200 na wengine 103 wamejeruhiwa. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na gavana wa mkoa wa Darfur Magharibi, Hamis Abdallah Abka, ambaye pia ameyataja makabiliano hayo kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Afisa huyo amesema mapigano hayo kwenye mji wa Klinik yalichachamaa na kuwazidi nguvu maafisa wa usalama waliolazimika kukimbia. Kulingana na kiongozi huyo, mji huu umeharibiwa vibaya, ikiwa ni pamoja na majengo ya taasisi za serikali. Mapigano hayo yalizuka baada ya wachungaji wawili wa mifugo kutoka jamii ya Kiarabu kuuawa Alhamisi iliyopita na kisha kundi la Waarabu wenye silaha linalofahamika kama Janjaweed kuuvamia mji huo na kufanya mashambulizi ya kulipa kisasi. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
Yangon. Mahakama ya kijeshi nchini Myanmar leo imemhukumu kifungo cha miaka 5 jela kiongozi wa zamani wa taifa hilo Aung San Suu Kyi baada ya kumkuta na hatia kwa makosa ya rushwa katika moja ya kesi chungu nzima za ufisadi zinazomkabili. Taarifa za hukumu hiyo zimetolewa na afisa mmoja wa masuala ya sheria baada ya mawakili wa Suu Kyi kupigwa marufuku kuizungumzia kesi hiyo kwenye vyombo vya habari. Waandishi wa habari, wanadiplomasia na waangalizi wengine pia walizuiwa kuhudhuria kesi hiyo iliyokuwa ikiendeshwa kwa siri kwenye mji mkuu Naypyidaw. Suu Kyi ambaye aliondolewa madarakani katika mapinduzi ya jeshi ya mwaka uliopita amekanusha mara kadhaa madai hayo ya rushwa yaliyomtia hatiani. Mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel tayari alikwisha hukumiwa kifungo kingine cha miaka 6 na bado anakabiliwa na zaidi ya kesi nyingine 10 za ufisadi. Ramallah. Vikosi vya jeshi la Israel leo vimempiga risasi na kumuua kijana mmoja wa Kipalestina na kuwajeruhi wengine watatu katika makabiliano yaliyozuka kwenye ukingo wa Magharibi, eneo linalokaliwa kwa mabavu na Israel. Taarifa wizara ya afya mamlaka ndani ya Palestina imesema kijana huyo mwenye umri wa miaka 18 alikufa kutokana na majeraha ya risasi ya kichwa na wenzake watatu pia wamejeruhiwa baada ya kufyatuliwa risasi za moto. Kwa upande wake, jeshi la Israeli limesema mkasa huo umetokea baada ya Wapalestina kuwarushia mawe na vilipuzi wanajeshi wa Israel waliokuwa wakifanya operesheni maalum kaskazini mwa ukingo wa Magharibi. Kisa hicho cha leo kinajiri siku chache baada ya kuzuka machafuko kati ya Israeli na Wapalestina yaliyoshuhudia polisi ya Israel ikitumia nguvu kuwakabili Wapalestina katika eneo takatifu kwa Waislamu la msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem. Na hatimaye New York, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Syria Geir Pedersen amesema ameialika serikali mjini Damascus na upande wa upinzani katika duru ya 8 ya mazungumzo yatakayofanyika mwishoni mwa mwezi Mei, yakilenga kuufufua mchakato wa kuandika katiba mpya ya taifa hilo lililoharibiwa kwa vita. Pedersen ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba kufikiwa makubaliano kwa marekebisho kadhaa yaliyopendekezwa ndani ya rasimu ya katiba kutasaidia kupatikana suluhisho la kisiasa kwa mzozo wa miaka 11 nchini Syria. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Aliyekusomea taarifa ya habari ni Rashid Chilumba. Mchana huu utasikia juu ya kinachoendelea nchini Ukraine baada ya Urusi kusimamisha ugavi.